Songa mbele ni kwamba baada ya picha kusambaa mitandaoni za jamaa anayeishi na ulemavu akilengwa na vitoza machozi kwenye maandamano ya Jumanne, muungano wa vyama vya watu wanaoishi na ulemavu umewakemea polisi na kuwataka kukoma kutumia nguvu zaidi kuwakabili waandamanaji. Kadhalika umemtaka Rais William Ruto kuteua angalau watu wawili wanaoishi na ulemavu kwenye baraza lake la mawaziri. Kulingana na muungano huo, baraza la mawaziri lililovunjwa lilikosa usawa na uwakilishi unaohitajika, huku watu wanaoishi na ulemavu wakisahaulika.
Your cabinet was not well constituted according to Article 50, 54, Clause 2 and 81, Clause C of Constitution of Kenya. We humbly request you this time, as we form another cabinet, consider appointing at least two cabinet secretaries for persons with disability.
In this regard, we call the security agencies to protect all Kenyans, irregardless of their background, race, or disability.
The protests have disrupted normal life and brought challenges to all citizens, especially persons with disability. We call upon fellow Kenyans to put our country first, embrace and prioritize patriotism, and safeguard the hard-won gains of our nation.